Ambayo ni mpya. Imempendeza Yesu Kristo Injili ipate kuhubiriwa mahali hapa, na ni vyema tufungue kwa maombi. Utukuzwe wewe Yesu Kristo, Bwana uliye muumbaji wa vitu vyote, twasema asante kwa ajili ya neema yako kutufikisha mahali hapa Bwana. Fungua moyo wa kila mmoja ambaye ataenda kusikia hii sauti ya injili yako Bwana, akapate kuipokea, akapate kuona uovu wake, akapate kugeuka, akapate kuungama, kutubu na kuweka imani kwako. Ee Mungu tusaidie Bwana, na ni katika jina lako tumeomba, amina. Tutaenda kuangalia maandiko, tutaenda kuangalia maandiko, kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 20, Ufunuo 20 mstari wa 15, Ufunuo 20 mstari wa 15.
Ufunuo 20 mstari wa 15.
Naam.
Na iwapo mtu yeyote
Na iwapo mtu yeyote
hakuonekana ameandikwa
hakuonekana ameandikwa
katika kitabu cha uzima,
katika kitabu cha uzima,
alitupwa katika lile ziwa la moto.
alitupwa katika lile ziwa la moto. Rejelea tena.
Narejelea tena.
Naam.
Na iwapo mtu yeyote
Na iwapo mtu yeyote
hakuonekana ameandikwa
hakuonekana ameandikwa
katika kitabu cha uzima,
katika kitabu cha uzima,
alitupwa katika lile ziwa la moto.
alitupwa katika lile ziwa la moto. Hivyo ndo maandiko yanakuambia na yananiambia. Kwa hivyo ni nafasi yako uangalie njia zako, maana kuna kitabu ambacho kiko mbinguni ambacho kinaandikwa majina ya watu ambao wameokoka na wakakaa maisha masafi, maisha matakatifu. Inadhihirisha wazi kwamba mtu yeyote ambaye anakaa maisha machafu, jina lake haliwezi likaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Hawezi ukawa wewe ni mtumwa wa dhambi, hawezi ukawa uko katika dhambi za makusudi na utarajie jina lako liwe katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Haiwezekani. Hata huo unahudhuria kanisa, huo uko katika msikiti, haiwezekani. Wale ambao majina yao yatapatikana katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo ni watakatifu peke yao, wenye waliamini injili ya Kristo, wenye waliamini injili ya Kristo na wakakaa maisha ya utakaso, maisha masafi yasiyo na dosari, yasiyo na ndoa. Kwa hiyo chunguza njia zako sana wakati unajifariji na kuhudhuria kanisa, wakati unajifariji kwa kuwa unaenda kanisa, angalia njia zako sana, angalia njia zako sana. Kwenda kanisa sio utakatifu, kuhudhuria kanisa sio wokovu. Watu wengi wako na uhusiano na makanisa, watu wengi wako na uhusiano na makanisa, lakini hawana uhusiano na Yesu Kristo, hawana uhusiano na Yesu Kristo. Tutaenda kuangalia kitabu Yohana 8:34, Yohana 8, Yohana Mtakatifu 8 mstari wake wa 34. Tutaenda kuona ni kina nani ambao wametawaliwa na dhambi na hawawezi wakajinasua pasipo nguvu ya Yesu Kristo.
Yesu akajibu,
Yesu akajibu, amini amini nawaambia,
amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi
kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
ni mtumwa wa dhambi.
Kila atendaye dhambi hajawahi kuokoka, ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi za makusudi ni mtumwa wa dhambi na hajawahi kuokoka. Ya, unaweza kuwa unaenda kanisa ni sawa, kwenda kanisani ni sawa kabisa, lakini una nguvu ya kushinda dhambi? Una nguvu ya kushinda dhambi? Kama huna nguvu ya kushinda dhambi, inaashiria wazi haujawahi kuokoka. Wewe ni mwana wa Ibilisi, hauna Yesu Kristo ndani yako. Yeyote ambaye anatenda dhambi ya makusudi hajawahi kuokoka. Maana yeyote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yeyote anayetenda dhambi, hata kama uko ndani ya msikiti, hata kama uko ndani ya msikiti, hata kama uko ndani ya kanisa, haijalishi kanisa yenu mko wengi namna gani, kama nyote ni watumwa wa dhambi, mtaishia jehanamu milele na milele. Kama wewe ni mtumwa wa dhambi, utaishia jehanamu milele na milele. Mtu ambaye ameokoka hatendi dhambi za makusudi. Mtu ambaye ameokoka hatawaliwi na dhambi. Mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye amemwamini Kristo, mtu ambaye Yesu ako ndani yake na yeye ako ndani ya Yesu, hatendi dhambi za makusudi, kwa kuwa ako na nguvu ya kushinda dhambi. Yeyote aliye na Roho Mtakatifu hatendi dhambi za kukusudia. Yeyote ambaye ameamini Injili ya Kristo hatendi dhambi, kwa kuwa Kristo yuko ndani yake. Kwa hivyo kama unaogelea katika dhambi, unafaa ujue hauna Yesu. Kama unaogelea katika dhambi, unafaa ufahamu haujawahi kuokoka, haujawahi kuokoka, hata kama uko kanisani, hata kama uko kanisani na unatenda dhambi za makusudi, haujawahi kuokoka, haujawahi kuokoka. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 6. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 6.
Maandiko anasema
Naam.
3 mstari wa 6,
Ya waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 6.
kila akaaye ndani yake
Kila akaaye ndani ya Yesu Kristo hatendi dhambi.
hatendi dhambi, kila atendaye dhambi
Kila atendaye dhambi
hakumuona yeye
hakumuona Yesu Kristo
wala hakumtambua.
wala hakumtambua. Ya, hivyo ndio maandiko yanasema. Yeyote ambaye yuko ndani ya Kristo hatendi dhambi. Yeyote atendaye dhambi hakumwona Yesu wala kumwamini. Umesimamia wapi? Wewe kama mshirika wa kanisa umesimamia wapi? Uko ndani ya Kristo ama uko nje? Hilo andiko linafaa likupe ufunuo. Hilo andiko la waraka wa kwanza wa Yohana 3:6 linastahili likupee ufunuo, utambue kwamba umeokoka ama haujaokoka. Utambue kwamba una ushirika na kanisa ama una ushirika na Yesu Kristo. Kuwa mtu wa kupambanua, usiwe mtu wa kushiriki tu kanisa na upambanui chochote. Leo Mungu ametuma watu mahali hapa ili wakuambie ukweli, wakuambie ukweli, ili utahadhari, ili siku ya hukumu jina lako likikosekana katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, usije ukasema haukuambiwa. Siku ya hukumu hakuna excuse hata moja mwanadamu atampea Mungu. Mkaaji wa Makongolosi Tengini, hautawahi ambia Mungu kwamba hukusikia, hautawahi sema hukusikia. Umesikia. Yeyote aliyekutana na Kristo, yeyote ambaye ako ndani ya Yesu hatendi dhambi. Yeyote atendaye dhambi Hakumwona Kristo. Dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Dhambi ni kuenda kinyume. Dhambi ni kuenda kinyume na amri za Mungu. Dhambi ni uvunjaji wa amri. Dhambi ni uvunjaji wa amri. Dhambi ni uvunjaji wa amri. Kwa hivyo kama umekuwa mtu wa kuvunja amri za Mungu, siku sita zote, siku saba zote uko kazi. Wakati Mungu alifanya kazi siku sita na siku ya saba akapumzika, lakini wewe siku saba zote uko kazi, umefanya kazi yako kuwa sanamu. Umefanya kazi yako kuwa sanamu. Mungu anataka uwe mtu wa kupambanua. Yeyote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yeyote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Unafaa ujue kuna siku ya kutoa hesabu. Utatoa hesabu kama nani? Utatoa hesabu kama nani? Ya, unafaa uwe mtu wa kupambanua. Unafaa ujichunguze, uangalie njia zako kweli. Uko ndani ya Kristo ama uko ndani ya kanisa? Maana kuna tofauti kati ya kuwa ndani ya kanisa na kuwa ndani ya Kristo. Wengi ambao wako ndani ya Kristo wanaogelea katika dhambi. Samahani, wengi ambao wako ndani ya kanisa wanaogelea katika dhambi, lakini wale walio ndani ya Kristo wanamtii Mungu na wanakaa maisha masafi. Kwa hivyo jichunguze, chunguza sana njia zako, chunguza sana njia zako. Unakaa maisha ya kujifurahisha ama maisha ya kumfurahisha Mungu? Watu ambao wanaogelea katika dhambi ambazo tunaenda kuziangalia mahali hapa ni watu ambao ni washirika wa kanisa, lakini sio washirika wa Yesu Kristo. Kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 19 hadi 21. Kama utajipata katika haya matendo, kama utajipata katika haya matendo, fahamu kwamba haujawahi kuokolewa, hauna Yesu Kristo, na Mungu atakuonyesha njia. Mungu atakuonyesha ni nini cha kufanya. Wagalatia 5:19 hadi 21.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya:
ndiyo haya: uasherati,
uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi
uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, gomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Katika hayo nawaambieni mapema,
Katika hayo nawaonya mapema,
kama nilivyokwisha kuwaambia,
kama nilivyokwisha kuwaonya,
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi kama hiyo
hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawataurithi ufalme wa Mungu. Soma taratibu moja kwa moja.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya ya uasherati, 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 ya mtu ambaye hajaoa na hajaolewa, mtu yeyote, uwe mme uwe mke, haujaoa ama haujaolewa na unashiriki tendo la ndoa mahali ambapo hapana ndoa, Mungu anakutambua kama mwasherati.
ndiyo haya: uasherati,
Mungu anakutambua kama mwasherati. Kuna mzinzi, mtu ambaye ako ndani ya ndoa yake na Anaacha mume wake, anaacha mke wake, anashiriki tendo la ndoa nje na mtu mwingine. Mungu anakutambua kama mzinzi na anasema kamwe katika tendo hili hautarithi ufalme wa Mungu. Next.
Uchafu,
Uchafu, watu ambao wanafanya mambo ambayo ni machafu, kutazama pornografia, kutazama video ambazo ni chafu, kutazama vipindi ambazo ni chafu katika televisheni. Mungu anasema watu kama hawa kamwe hawataurithi ufalme wa Mungu. Next.
ufisadi,
Watu ambao ni wafisadi, watu ambao hawafanyi biashara kwa njia za haki, Mungu anawatambua kama wafisadi, na ukifa Mungu anasema hutaurithi ufalme wa Mungu.
ibada ya sanamu,
Watu ambao wanainamia sanamu ya Maria, watu ambao wanaenda kanisa Katoliki wanainamia sanamu ya Maria, sanamu ya Yesu. Haujawahi kumuona Yesu, haujawahi kumuona Maria. Umetengenezewa kinyango, unakiinamia. Amri ya kwanza na ya pili, Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi, na usiinamie sanamu yoyote ya kutengenezwa, iwe juu ama chini ya mbingu.
uchawi,
Watu ambao ni wachawi, watu ambao wanaenda kwa waganga, watu ambao wanachanja chale, Mungu anasema watu kama hawa hawataurithi ufalme wa Mungu.
uadui,
Watu wa uadui, watu ambao hawana msamaha ndani ya mioyo yao, watu ambao wamejaza chuki ndani ya mioyo yao, Mungu anasema watu kama hawa hawataurithi ufalme wa Mungu.
ugomvi,
Watu wa ugomvi, twende.
wivu, hasira,
Watu wa wivu, watu ambao wamejaza hasira, watu wa fitina, watu ambao ni wa mafarakano, watu wa uzushi uzushi, watu wa usuda, watu ambao ni walevi, watu ambao wanavuta bangi, watu ambao wanalewa pombe, watu ambao wanauza pombe, watu ambao wanatengeneza pombe.
fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi,
Mungu anasema watu kama hawa hawataurithi ufalme wa Mungu.
ulafi
Watu ambao ni walafi
na mambo yanayofanana na hayo.
na mambo ambayo yanafanana na hayo,
Katika hayo nawaambia mapema,
Mungu anasema katika mambo haya na mengine anatuambia mapema,
kama nilivyokwisha kuambia,
kama alivyokwisha kutuambia
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi kama hiyo,
hawataurithi ufalme wa Mungu.
ya watu ambao wanatenda mambo kama hayo ambayo Yesu amekuonya, ameyazungumza katika hicho kitabu, Mungu anasema kamwe, kamwe, kamwe wazinzi, waasherati, walevi, wasingiziaji kamwe hawataurithi ufalme wa Mungu. Watu ambao wanatazama video ambazo ni chafu katika televisheni, katika simu zao, Mungu anasema kamwe hawataurithi ufalme wa Mungu. Kuna kitu Mungu anataka kutoka kwako. Kuna kitu Mungu anataka kutoka kwako. Ya Marko 1, kitabu cha Marko 1 mstari wake wa 15.
Marko
Marko 1 mstari wa 15,
akasema,
akasema,
akisema,
akisema,
wakati umetimia
wakati umetimia
na ufalme wa Mungu umekaribia.
na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, tubuni
Tubuni, tubuni na kuiamini Injili.
na kuiamini Injili. Hivyo ndo Yesu anakuambia, hicho ndo kitu anataka kutoka kwako. Mungu anataka utubu. Ya Mungu amekufahamisha njia ambazo zitakupeleka jehanamu. Mungu amekufahamisha matendo ambayo ukiendelea kuyafanya, hata uwe ndani ya kanisa, uwe ndani ya msikiti, yatakupeleka jehanamu milele na milele. Mungu
Mtu mbaya
Lakini mtu mbaya agairi
aghairi na kuacha dhambi zake zote
na kuacha dhambi zake zote alizozitenda
alizozitenda na kuzishika amri zangu zote
na kuzishika amri zangu zote
na kutenda yaliyo halali
na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hatakufa.
na haki, hakika ataishi, hatakufa.
Nimesema Ezekieli 18:30.
Basi nitawahukumu
Basi nitawahukumu
nyinyi nyumba ya Israeli,
nyinyi nyumba ya Israeli,
kila mmoja kwa kadri
kila mmoja kwa kadiri ya njia zake, asema Bwana Mungu.
ya njia zake, asema Bwana Mungu. Rudini, rudini, mkaghairi na kuyaacha makosa yenu yote,
Rudini, rudini mkagairi na kuyaacha makosa yenu yote,
basi hivyo uovu wenu
basi hivyo uovu wenu
hautakuwa uharibifu wenu.
hautakuwa uharibifu wenu.
Ya.
Hivyo ndo maandiko yanakuambia. Toba ni kutubu dhambi zako, toba ni kutambua dhambi, unatubu na unageuka. Toba ni kutambua makosa, unayatubu na unageuka. Ulikuwa mzinzi, umefahamu kwamba uzinzi ni dhambi, unatubu mbele za Mungu na unageuka. Kwa hivyo usiendelee kukaa katika dhambi, haufai uendelee kukaa katika dhambi. Mungu anataka utubu na uache. Mungu anataka utupilie mbali makosa yako yote, tupilia mbali dhambi zako zote, tupilia mbali uasi wako wote. Wapendwa, Mungu ni mtakatifu na mbingu ni takatifu, na kitu kichafu hakitaingia mbinguni. Mungu ni mtakatifu, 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 na hana ushirika na dhambi, na kitu kichafu hakiwezi kikaingia katika mbingu yake. Kwa hivyo jichunguze sana. Mungu anataka nini? Mungu anataka uweke imani kwa yule ambaye alitumwa kwa ajili ya dhambi zako. Haufai uendelee kuchezea dhambi, haufai uendelee kujifurahisha na dhambi. Ukifa katika dhambi, damu yako itakuwa juu ya vichwa zetu, itakuwa juu yako mwenyewe. Damu yako itadaiwa juu yako mwenyewe. Umeambiwa. Mungu anataka utubu dhambi. Mungu anataka utubu dhambi. Maana kama wewe ni mtumwa wa dhambi, haujawahi kuokoka. Kama wewe ni mtumwa wa zinaa, wewe ni mtumwa wa zinaa, wewe ni mtumwa wa chuki, haujawahi kuokoka hata kama uko katika kanisa. Kama wewe ni mtumwa wa ulevi, haujawahi kuokoka hata kama uko ndani ya kanisa. Kama wewe ni mtumwa wa chuki, hasira, haujawahi kuokoka hata kama uko ndani ya kanisa. Ya, huo ndio ukweli. Kama wewe ni mtumwa wa dhambi, dhambi imetawala ndani ya moyo wako, haujawahi kuokoka. Wewe ni yule wa kulala na wanaume, wewe ni yule wa kulala na wanawake ambao hamjaoana, haujawahi kuokoka. Mungu anataka utubu. Wewe ni yule mwanamke ambaye uliolewa na ukatoka kwa ndoa yako na kazi ni kulala na wanaume mitaani, haujawahi kuokoka. Mungu anataka utubu. Mungu anataka utubu na uache hiyo tabia. Hakuna mtu analala na mwanaume ambaye hawajaoana ataingia mbinguni. Hakuna mtu analala na mwanamke ambaye hawajaoana ataingia mbinguni. Hakuna mtu ambaye alivunja ndoa yake na kuanza kufanya uzinzi mitaani ataingia mbinguni. Hakuna hata mmoja. Fanya uzinzi, fanya uasherati, ukitambua wazi mahali pako ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na Yesu Kristo aliifia dhambi. Yesu Kristo aliifia dhambi ili atimize Atimize. Kwa hivyo wakati unaendelea kuogelea katika dhambi, wakati unaendelea kuogelea katika dhambi, unafaa utambue hili: hiyo dhambi itakuwa uangamivu wako. Hiyo dhambi itakuwa uangamivu wako jehanamu milele na milele, kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini ukiweka imani kwa Yesu Kristo utapata rehema. Ukiweka imani kwa Kristo utakombolewa. Dhambi haitakuwa anguko lako. Kitabu cha Yohana 1:29, Yohana 1:29, Yohana 1:29. Kitabu cha Yohana,
Siku ya pili yake
siku ya pili yake
amuona Yesu anakuja kwake,
Yohana akamwona Yesu akija kwake.
akasema,
Yohana akasema,
tazama mwana-kondoo wa Mungu
tazama mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ya Yesu Kristo ndiye aliyetolewa na Mungu achukue dhambi zako na akufe nazo msalabani. Mungu ambaye ni mtakatifu alichukua dhambi zangu na dhambi zako na za ulimwengu wote, akaziweka kwa mwili wa Kristo, akazihukumu ili tuwe huru, ili tuwe huru mbali na dhambi. Yesu ndiye mwana kondoo ambaye alichukua dhambi za ulimwengu ili tuwe huru, ili tuwekwe huru mbali na dhambi. Kwa hivyo huna sababu yoyote yako kuendelea kukaa katika dhambi, kukuwa mtumwa wa dhambi. Kukuwa mtumwa wa dhambi ni kwa sababu wewe mwenyewe ni muoga, wewe mwenyewe hautaki kuamini kile ambacho Yesu alikifanya Kalvari. Yohana 3:16. Tutamalizia hapo kwa uwezo wa Mungu. Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie asipotee,
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Hivyo ndo Mungu anasema. Mungu alionyesha upendo kwa kumtoa mwanawe wa kipekee afe msalabani kwa sababu ya dhambi za wanadamu wote. Angalia huu upendo ambao Mungu anaudhihirisha kwako na kwangu. Anamtoa Kristo ili Kristo afe msalabani, na tukimwamini tupate uzima wa milele. Hakuna mtu ambaye ameweka imani kwa Kristo ataingia jehanamu. Yeyote ambaye ameweka imani kwa Kristo na anakaa maisha ya utakaso, maisha masafi, huyo mtu hatawahi pata lawama hata kidogo. Yeyote ambaye ameweka imani kwa Kristo anakaa maisha masafi, huyo ndio mtu ambaye ataingia mbinguni. Huyo ndio mtu ambaye ataingia mbinguni. Huyo ndio mtu ambaye atakula meza moja na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Kwa hivyo angalia njia zako, angalia njia zako. Mungu anataka uache njia zako mbaya. Mungu anataka uache njia zako mbaya. Mungu anataka uache njia zako za uovu. Ya, tumeangalia tukaona kuna kitabu cha uzima cha mwana kondoo katika Ufunuo 20 mstari wa 15. Na mtu yeyote ambaye jina lake halitapatikana katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo atatupwa katika ziwa la moto. Kwa hivyo ni wewe uangalie njia zako na utubu, utubu dhambi, utubu dhambi na uweke imani kwa Yesu Kristo. Yesu ndiye ambaye alisulubiwa kwa sababu ya dhambi za ulimwengu. Mungu arehemu nafsi zenu na nafsi zetu pia. Pokea sifa ya Mungu mtakatifu, kasema asante Kwa ajili ya neno lako mahali hapa katika huu mtaa wa Tengini Makongolosi Bwana, naomba ulifuatilie neno lako, enda ukasaidie mama yule, baba yule, kijana yule. Mungu enda ukawape toba, enda ukawape kupambanua, enda ukawape kugeuka na kuweka imani kwa Kristo. Ee Mungu, enda ukarehemu nafsi zetu Bwana, na ni katika jina lako tumeomba na hata kuamini. Amina.
Amina.
Mungu akarehemu.